Jina naitwa Joseph Afwilile Msiani. Kwa kweli sisi hapa tumekumbwa na haya maji, lakini maji haya yametangia yameshafika, ni maji ambayo hayaishi, ni maji ambayo yanakuja yanakuja yanakuja. Sasa sisi ombi letu mpaka sasa, uasilika tuliopata kwenye ziwa hapa, kwanza hatuna chakula, hatuna chakula, na hata nyumba zilizoenda na maji ni chache kuliko ambazo nyumba ambazo zinapata tena zitakazopata uasilika tena wa maji. Kwa hiyo hapa tulipo hatuna msaada kwenye hiki kijiji. Kwa hiyo kiufupi kijiji kinazama na maji.
Jina langu naitwa Albert Ulimboka Mwakimbula. Nilijenga kwenye miti ile pale, maji katokea kule ikavamia mahindi na alizeti. Baadaye nikahama nikasogea hapo, maana kulikuwa kukavu tu. Tena mwaka huu ndio nikahama tena kuja hapa kubomoa nyumba pale. Sasa ndio maji yalikuja kama yanafukuzwa na mtu, utakuta ukilala kitandani vidudu vinalia chini na ule kitu gani.
Kwa jina naitwa Msiata Noeli, mkazi wa Samang'ombe, wilaya ya Momba. Tumeandaliwa na maji, mavyo yameanguka, magodoro tunaogopa, mamba zipo kwenye maji, tunaogopa usiku kutoka, tumeandaliwa na maji. Ombi letu sisi watupe eneo la kwenda kukaa kama wananchi.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Chapa Simpauka, ndiye mwenyekiti wa kijiji cha Samang'ombe, kata ya Ivuna, wilaya ya Momba, mkoa wa Songwe. Hali kwa ujumla kwa mwaka huu tumekumbwa na mafuriko ambayo yamepelekea mashamba kuzama na chakula kwa ujumla na nyumba kubomoka za watu kubaki kwenye maji mpaka sasa kama mnavyoona. Hatuelewi, kijiji kinaelekea kwisha. Kijiji hiki kina vitongoji vitano, vyote vimekumbwa na mafuriko. Kwa hiyo tunaomba serikali ifanye haraka. Nadhani Mama Samia Suluhu Hassan, jemedali wetu ambaye ndio rais wa nchi yetu hii, ni rais msikivu, atupatie eneo kwa haraka sana. Kuna wengine tunatamani tuuze hata kang'ombe tukaweze kujenga nyumba kwa haraka sana. Hofu yetu takribani miaka kama mitatu ziwa limekwenda mfululizo mpaka kupoteza kitongoji kimoja, kimebaki tu na kilomita 1, hicho ni kitongoji ambacho kina watu kama 600 hivi. Sasa watu wamekosa makazi na pakulima.
Eric Kasian Mkamba, kwenye mabano huwa wananiita magazeti, ni mwakilishi wa wananchi kata ya Ivuna. Kila haya kama mnavyoyaona ya kijiji hiki cha Samang'ombe, mnaziona nyie nyumba hizi ambazo sasa hivi zina unyevu, ila zinaweza zikabomoka muda sio mrefu. Lakini mmeangalia ziwa limefika hapa ofisini, mmepaona, lakini mmeangalia kwenye godown lile, lakini mmeangalia kwenye makazi mpaka kwenye nyumba za kulala wageni. Ninyi ni mashuhuda, hali halisi mnaiona jinsi ilivyo. Inapelekea sasa kijiji hiki kwenda kufutika. Sasa ombi, kwa sababu wao wananchi tayari kijiji hiki kama mashuhuda na nyie kimeshazama, walikuwa wanaomba serikali iwaangalie kwa mikono miwili kuhamishia kwenye pori tengefu la kule Moravian, ili sasa wajenge makazi angalau, kwa sababu mamia ya ekari kama mnavyoshuhudia hapa yameliwa, yamemezwa na maji. Angalau kule wakapata ekari kadhaa, angalau mtu apate sehemu ya kujikimu yeye na familia yake. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Hassan Suluhu, mama yetu mpendwa, yeye ni msikivu, changamoto hii tunaomba imfikie. Sasa hofu ni pale mzazi anapoenda kuemea, ameacha mtoto tayari na ziwa lina mamba wengi, anaweza kawa ameenda kuhangaika kule, anarudi akakutana na msiba wa mtoto kubebwa na mamba, manake tayari mamba zilishaanza kutafuna mbwa. Lakini yupo mkazi na yeye kama mlivyoona hapo karibu na ofisi, na yeye alichanwa mguu na kiboko. Kwa hiyo kuna viboko wengi, lakini kuna wanyama hatari kama mamba na wenyewe. Kwanza niombe serikali kwa pale wale watu hakuna maji, na bahati mbaya kama sisi sote mashuhuda tupo tunaangalia hizi nyumba zimezama pamoja na vyoo. Kwa hiyo hata ya maji wanaoyatumia na mchanganyiko na kinyesi, na ni kijiji ambacho kimekuwa kikipata sana mashambulizi ya kipindupindu, wengi walishapoteza maisha. Ukiangalia lile eneo la pale upande wa magharibi palikuwa pana makaburi, Sasa makaburi yote yamezama, ina maana tayari hatuelewi yale maji tayari, ile mili ya wapendwa wetu ambayo itakuwa imeoza na yenyewe imechanganyikana na hayo maji tena ambayo wanakunywa, wanaoga, wanafulia, wanafanya taratibu zote. Tungeomba kwa kweli serikali iangalie kuwahamisha mapema ili sasa wapate makazi tofauti na pale, ili angalau wasaidiwe waanze upya kimaisha. Kaburi ni mengi, zaidi ya makaburi zaidi ya 200 300. Lakini lilikuwa eneo kubwa, tulitenga eka kadhaa na lilikuwa limeelekea kujaa lile eneo. Kwa hiyo si chini ya nyumba za ndugu zetu waliolala wapendwa wetu zisizopungua takriban 200 300. Kwa sasa hao tayari kwa sasa hivi maji yameshaingia, na maana baadaye tutaanza kuona mifupa ikielea. Ilishaoza tayari, hayo yanakuwa ni maji ambayo mtu anatakiwa anywe, lakini sasa kiubinadamu yani ni vitu ambavyo yani hata kuongea tunashindwa. Kuongea tunashindwa, vinaleta uchungu, vinaleta simanzi.
Ziwa limesogea limekuja katika maeneo yao. Kuna wengine sio kwamba nyumba zimezama, kwamba ziwa limesogea. Kuna wengine vyoo vimeingiliwa, yani vimeingiliwa na maji au kuna mchanganyiko. Kwa hiyo tumeambiwa tuchukue tahadhari ya matumizi ya maji, na sisi tumepeleka timu ya wataalamu wameanza kupulizia dawa kuyatibu hayo maji. Lakini kuhusiana na hao wanyama tumewaambia kwamba wakiona wanyama wasiwa confront, kwa sababu wakati mwingine ni kuchukua tahadhari na hiyo watoto, hasa watoto wadogo, au kutokwenda kuoga kwenye ziwa au kucheza kwenye ziwa, kwa kuacha watoto ambao hawajakuwa attended, yani kwa maana kwamba bila uangalizi, ili kuepusha hatari.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.